Wasafi Festival Mtwara, Wasafi Festival ya kwanza, lakini tunaona imeua sana Brother Juma.
Asante sana.
Yeah, ukiwa kama mwanafamilia wa Wasafi, watu wanasema Mtwara mara nyingi Diamond anaamini kwamba akija kufanya tukio lake linakuwa la kihistoria, na tumeona leo hii Mtwara imeitika hii hapa. Unahisi Diamond anaiangaliaje Mtwara, kwa sababu hapa ndo alikomtoa Harmonize na ndo Wasafi Festival huwa inaanzia hapa
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu hii yote ni Tanzania. Kama ni Tanzania, kwa sababu Wasafi Festival tumesuggest kwa ni muda mrefu hatujafanya Mtwara, takriban si miaka mingapi. Kwa hiyo tumeona mara ya kwanza Wasafi Festival ilifunguliwa hapa hapa Mtwara, tukaona kwa nini baada ya muda mrefu kutokwenda Mtwara, kwa nini tusirudi Mtwara? Umeelewa vizuri? Watu wamebrace, vikaratasi vimewekwa mezani. Mkoa wa kwanza ilikuwa Mtwara, basi
Juma, umepita kwenye Wasafi.
Diamond sio Mtwara tu, kila sehemu anapendwa, sio Mtwara peke yake, kila sehemu anapendwa. Kwa hiyo na maoni ya watu wengi redioni tulikuwa tunasema jamani, tuanze na wapi, tuanze na wapi? Mtwara. Na ukiangalia Mtwara tulikuwa redio yetu ilikuwa haipatikani kabisa Mtwara.
kabisa.
Kwa hiyo tumekuja pia kufanya Wasafi Festival, pia tumekuja kufungua redio yetu rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ukifungua unakuta Wasafi FM rasmi.
Hapo hapo.
Juma, umepita kwenye Wasafi Festival nyingi tofauti tofauti. Utofauti wa Wasafi Festival mwaka huu na miaka iliyopita kuna utofauti gani?
Bado hii ya mwaka huu ndo kwanza tumeanza. Kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo acha tuone mpaka katikati itakuwaje, afu nitakupa jibu, kwa sababu ile ya miaka ile iliyopita kulikuwa kina Wizkid, kina nani, kina nani. Kwa hiyo mnaweza mkamuona hapa Asake, lolote linaweza ikatokea, kwa sababu mwamba hashindwi chochote yule. Yeah.
Sawa, Brother Juma, kitu cha kihistoria nadhani hujakiona bado. Mimi nimezunguka hapa Mtwara, nimepata kitu cha historia.
All right.
Watu wamefungua tawi, wameweka picha ya Diamond Platnumz.
Oh yes.
Hii tumefanya exclusive na hao watu wanasema wishing yao kubwa Diamond akalifungua lile tawi. Ukiwa kama mwanafamilia, maana nimeongea na mama mchana pale hotelini na watu wanatarajia kumwona Diamond akienda kulifungua lile. Unahisi wana wa Mtwara wana love kiasi gani mpaka wamemweka picha ya Diamond na kufungua tawi kabisa?
Uzuri tulikwenda mchana kwenye lile tawi tukalifungua rasmi, nikiwa mimi, Mkubwa Fella, Mama Dangote, Lava Lava na wengine wengi walikuwepo pale. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtu anapokuonyesha love, alafu kwao Mtwara wengi wanaamini kwamba Mtwara anatokea Harmonize, umeelewa vizuri? Alafu wale ni wazawa kabisa wa Mtwara, sio wageni wa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasimweke msanii wao wa nyumbani? Wamemchagua Diamond. You never know, wewe sijua, na barabara inaitwa barabara ya Wasafi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, huwezi jua. Hatuwezi jua wameangalia nini jicho la mbali. Labda Diamond anaweza kutengeneza lami, anaweza kuwapa misaada, anaweza kufanya nini. Kwa hiyo wameangalia jicho la mbali. Labda huwezi jua anaishi vipi na msanii wao.
Sawa.
Watu wengi walikuwa wanazungumza nyinyi Wasafi kuanzia Mtwara ni kwa ajili ya kumkomesha Harmonize. Kuna ukweli wote?
Hapana, mbona yeye anaenda Kigoma? Kwa hiyo na sisi tuseme akiingia Kigoma anamkomesha Diamond, au anamkomesha Ommy Dimpoz, au anamkomesha Alikiba. Hii ni Tanzania ya kila mtu, uhuru, hamna sehemu ya mtu. Umeelewa vizuri? Ingekuwa kama sio ni Mtwara ya mtu fulani, basi na imani sasa hivi tusingefika huku. Mvua zingenyesha, tungepigwa mawe, lakini tumepokelewa vizuri na ndio kwanza wengine wamefungua na matawi kwa mapenzi. Kwa hiyo hii ni Tanzania Mama Samia, sio ya mtu binafsi, sio ya msanii fulani.
Okay, Brother Juma, hapo hapo. Tumeona sio mtu wa kupendelea sehemu moja. We ni mtu ambao ukitaka kusema ukweli unasema ukweli. Lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye upande wa familia yako, wa Kajala na Paula. Watu
Jamani, bado hamjawapumzisha tu.
wanamuataki sana Marioo sasa hivi kwamba mapenzi yanamsumbua sana, ndio maana anafikia hatua ya kuwa na hasira ya kumwataki hata Abby Chams. Hili kwa familia kweli, Paula anaweza akawa anamshawishi Marioo kwenye kutoa maamuzi magumu?
Ni sisi binadamu tumeumbwa kuongea na hatukatazwi kuongea kwa sababu midomo hatulipii VAT. Paula anacheza pati yake kama mpenzi. Umeona wengine wanamshauri, wanamuingiza mpaka Kajala. Kajala hana nguvu ya kumshauri Marioo. Marioo nyimbo ya kwake, tungo ya kwake, hata yeye Abi aliandikiwa na Marioo. Umeelewa vizuri? Kwa Marioo ana uhuru wa kusema hii nyimbo naona kama haujafit kwenye kibiashara. Umeelewa? Wewe ni waulize swali. Alikiba na Abi nani anaimba?
Nani?
Alikiba na Abi nani anaimba?
Ali anaimba.
Ali anaimba. Sasa wewe ulivyoona ile nyimbo aloitendea haki, ukiweka kwenye speaker mkubwa, nani kautendea haki? Hebu tuende mbele tu nyuma, tusongee kishabiki. Hebu sikiliza kwenye speaker kubwa ndio ile nyimbo utaielewa.
Hata ingekuwa mimi, hata asiyejua, asiyekuwa na sikio la mziki anajua. Kwa hiyo mtu ameangalia huu wimbo wangu nimeinvest pesa, naenda kufanya video, naenda kufanya nini, lazima nirudishe pesa. Nani akae hapa? Akae Alikiba. Mbona kamwandikia nyimbo nyingi, ile ya kwanza imevuma. Aonyeshe upendo wa aina gani? Anataka nini? Nani Marioo amekasirika kwa sababu nyimbo imevuja. Haya, nyimbo anayo yeye na Abi. Haya, hakuna mtu mwingine ambaye nyimbo anayo. Imefikaje kwa Mbeya nyimbo? Ina maana wewe ndio unaitoa. Ndio hicho kitu. Alafu anatukanwa nani? Marioo, hata mimi singeweza. Kwa hiyo sio swala la kuendekezwa kimapenzi, ni uchungu ubaya aliyokuwa anatiwa Marioo. Umeelewa vizuri? Ndio hakupenda. Na ndio maana akasema ukirudia tena mimi na wewe tutafikishana mbali. Yaani udugu na ujamaa utaisha. Sababu unanichafua mimi, wewe unaonekana msafi. Wakati nyimbo ya kwangu mwenyewe nimekuandikia mwenyewe, melody uimbaji nimekufundisha mwenyewe. Sasa unanipangia tena. Hivyo
Juma ni mmoja kati ya watu ambao una mapenzi sana na Paula. Nataka sababu mbili tu ambazo zinakufanya wewe uwe na mapenzi sana na Paula. Na kuna kipindi ambapo Kajala alikuwa kwa Harmonize lakini bado ulikuwa na mahusiano mazuri na Paula. Nataka sababu mbili ambazo zinakufanya unakuwa na ukaribu sana na Paula.
ni mtu poa, ana roho nzuri, msikivu, ukimwambia anakuelewa. Kwa hiyo ni mtu poa sana, ana adabu. Adabu anayo. Mimi mtu asiyokuwa na adabu simtaki. Kwanza mtu asiye masikini mimi sitaki. Masikini wenzangu naongea nao nini? Mimi naongea na matajiri ndugu zangu. Mimi masikini na mimi masikini tunaongea lugha gani? Siku nadaiwa upato na shinda kwenda kumuomba? Ah, siwezi.
Kuna maneno mengi ambayo Paula anatupa mitandaoni kwamba ana tabia chafu tofauti na watoto wengine ambao wasanii wengine kama Shilole na wasanii wengine. Wewe kama anko wake, ili swala unalichukuliaje?
Tabia chafu wanasema kwa sababu wanamuona kwenye mitandao. Kuna watoto wa wasanii wana tabia mbaya, kila siku wanalala kwenye mahoteli huko. Umeelewa vizuri eh? Wanalala kwenye mahoteli. Lakini kwa sababu ni Paula na watu wengi wanawatrack kwa sababu wametoka kule kwa Harmonize. Umeelewa vizuri? Mbona alivyokuwa kwa Harmonize walikuwa na mmependeza, mmefanya nini? Walikuwa wanashabikia. Hawakuona mtoto wake kule. Au hawakumuona Kajala mbaya. Mbona walikuwa wanamshangilia, mmependezana. Wow, good couple. Watanzania sisi ni wanafiki. Kwa sababu ametoka kwenye mikono ya huyo mtu anampenda wao, basi ndio mbaya mtoto yeye na miaka yake wanaijua na kila kitu. Sio vizuri. Wamwache afanye maisha yake. Kwani wao ni mzazi? Mama yake ameridhika, baba yake ameridhika, nyie akina nani? Miaka 18 kashapita, mnataka nini? Ukiwafuatisha Tanzania watakupangia ni muda kwenda toilet.
Sasa Brother Juma, la kumalizia, Kizimkazi imefanyika Zanzibar na imekuwa event kubwa kabisa ya mama. Lakini kitu ambacho kilitokea watu walijiuliza sana maswali. Harmonize alikuwa anatafuta trendi kwenda kumkumbatia Alikiba au ni love, kwa sababu hatukuiona hata akifanya kwa Diamond na ni mtu ambaye alimleta kwenye game. Tunataka tusikie kwa Brother Juma, yeye ana comment gani kwa kitendo cha Harmonize kwenda kumkumbatia Alikiba?
Swali zuri, swali zuri sana. Na wapeni homework nzuri tu. Online wote. Yule bado anamcopy Diamond. Yaani anakopi kwa Diamond kila kitu. Mpaka leo hilo role model wake ni Diamond. Ukitaka kulijua hilo, na wapeni homework, tafuteni video. Angalia alichokifanya kwa Alikiba. Alafu Diamond amekifanya kwa Abdu Kiba, ni kile kile. Umeelewa vizuri eh? Diamond alimkumbatia Abdu Kiba na love ikawa kubwa, na yeye kaenda kufanya kwa Alikiba. Sasa alipoingia ni kubaya zaidi. Yaani yule mwamba, yaani unakukumbatia gunia la misumari, mtu akupendi.
Anakuangalia.
Pale katuka Alikiba kampa bonge la tusi. What the fuck? Je, kwa tena hiyo wapi gani? Alivyogeuka hivi, angalia sura Alikiba afu akasema what the fuck? Ya katamka what the fuck?
Kwa hiyo ameikata.
Baada ya kuondoka, ipo pale. Yaani mpaka wewe na sikio la tatu unasikia Alikiba ile mind. Kwa nini yeye mharibia interview yake? Kwa hiyo yani bado anaendelea kuishi katika moyo wa Diamond. Anamcopy Diamond mpaka leo hii. Kwa hiyo msimshangae, mtu mzima anadhalilika, sio mbaya.
Kupitia Insta story ya Harmonize alijibu tetesi ambazo walikuwa wanasema Harmonize hana hela au hana hela kumiliki Hamisa, lakini yeye alijibu kupitia Insta story na kusema ana uwezo mkubwa sana kuliko hata mpenzi wake Hamisa. Kama ana uwezo aonyeshe majengo, kwa sababu kwenye magari yeye tayari ameshahama.
Kwanza magari gani ambayo yeye anazungumzia? Gari analozungumzia yeye Ndio hilo ambalo linamtoa akili, kila siku analilia. Mpaka leo hii Range inamuumiza akili ya Kajala, na nishamwambia Kajala hiyo Range iuze, anaweza akatuma watu waichome moto, inamuumiza. Ni mtu ambaye kashazoea kuwapola watu magari. Sasa wewe una hela, unaenda kumpola gari Jabulanti, tena Paso. Eti Paso kampola Jabulanti kweli? Jabulanti ananing'inia mpaka kwenye mistimu, baba wa watu yupo hivi leo mkononi anahangaika, unaenda kumpola kweli gari Paso Jabulanti? Haya, Angela yule mguu wake mbovu jamani, kliniki anaendaje? Unaenda kumpola kauni Angela kweli? Si ndio laana zenyewe hizi? Alafu unajiita una hela, una hela wewe? Wenye hela waongei, wenye hela wanafanya kwa vitendo. Mpumbavu mkubwa wewe. Ana hela yule? Kama alikuwa na hela sangemnunulia nyumba Kajala. Mbona hajamnunulia nyumba Kajala?
Anamalizia nyumba yake lakini
Ah, subutu. Nyumba ile ya Milasi, nyumba ile ya Milasi kashachukua Sala nyumba yake. Kaposti nyumba ya zamani. Milasi ya Sala kachukua, kashapewa na mahakama. Ana yeye cha kwake. Sasa hivi kabaki anamiliki bleach tu kama Awilo Longomba. Alichomiliki yeye ni kichwa na bleach basi, kama Awilo Longomba basi.
Umeiona post ya shemeji Kelvin?
Shemeji gani? Nyampua. Eh? Shemeji Nyampua. Kafanyaje?
Kasema ukimwona amemuoa ujue amemuoa Hamisa.
Ukimwona
Ameoa.
yule akioa yule, yule akioa yule, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge. Niko hapa.
Unasema?
Wekeni hii, hifadhini hii clip. Hakuna muoaji. Hakuna muoaji. Listi ya watu wa Tanzania waliopita nao wengi sana. Hakuna muoaji. Pale dada yangu apige hela aendelee na maisha yake. Hakuna muoaji.
Lakini Juma pia ulisema shemeji pia hana hela kwa kutoa milioni 1 kwenye kituo cha
Pale ndio alipotia wasiwasi. Shemeji hela hana. Hana.
ana hela.
Katoka huko China kuja hapa kaja kutoa milioni 1. Mimi nilivyoona vile nikasema alhamdulillah. Ameenda kwenye hospitali yetu ya taifa, anatoa mambo ya gesi, si vitanda. She na waandishi wa habari kukulu kukulu, nakwambia la milioni 1 kwenye kibasha she. Alafu shemeji kavaa laba fake. Laba yangu original.
Jordan.
Original sio shemeji yenu. Nimeletewa na dadangu Katija from Dubai. Umeelewa vizuri eh? Mzigo huu dola 3000.
Brother Juma umepoa sana.
watu wengi sana wanasema wana chuki na Hamisa Mobetto.
Ah, mimi sina chuki na mimi msema ukweli, mbona Zari namchanaga? Mimi yote namwambia, mbona mimi naambiwaga ukweli? Kwani
Watu wanakusema sana Brother Juma kwamba sasa hivi unakuwa kama unamwataki sana.
simwataki. Shida Tanzania wanapenda uongo. Wanapenda kuambiwa uongo. Mimi sitaki kusema uongo, sio muumini wa uongo. Umeelewa vizuri? Nikimsemaga Zari, watu waga nafurahi sana. Juzi nimemsema Zari katengeneza dimples, walikuja walifurahi, walicheka na vicheko mpaka huko. Lakini kwa nini sasa yeye nisiseme? Upande mwingine kwa nini nisiseme? Nasema
Bwana, tuzungumzie kitu ambacho sasa hivi kinaendelea Brother Juma kuhusiana na kijana ambaye amefanya vizuri sana founder, na tumeona watu wengi wamemsupport hadi mheshimiwa Mkubwa Tale, lakini mwendelezo wake chini ya kapeti inasemekana yule kijana sasa hivi support ile haipo, haya ya chini chini, lakini Founder TZ yule kijana ambaye Mkubwa Fella alisema atajitolea kumsomesha yule mtoto.
Founder ndo nani? Yule mtoto?
Watu za chini wanasema kwamba bwana yule mtoto ile management yake ile gang yake iliyokuja nayo imegoma kumwacha kwa mkubwa.
Watakuwa ni wajinga kwa sababu yeye alichoangalia Babu Tale kwanza, muona Tale mimi mwanangu ananisomeshea. Yeye ndo ananisomesha mwanangu St. Mary's. Kwa hiyo alivyomwambia wale hawakuangalia kwenye engo ya kusoma, waliangalia kwenye engo ya kumtumia. Mtoto akapata nafasi ya kusoma, mziki upo tu, mwacheni akasome kwanza. Alafu shule kubwa kama St. Mary's asome kwanza, mziki upo. Sasa wale wameona kwamba huyu anatupelekea msanii wetu shule, hela sisi tutapata wapi? Wanampotosha, ndio wanakuja kuibiwa baadaye. Wanakuwa mziki bila elimu kazi bure. Soma kwanza, umeelewa eh? Umepata nafasi ya kusoma, soma. Hujapata nafasi ya kusoma, fanya mziki, baadaye rudi shule.
Mimi nashukuru sana Brother Juma.
Asante.
Tetesi za Gigy Money kutoka na Diamond zina ukweli wote, kwa sababu ni moja kati ya story ambazo ilikuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana, sio kweli. Hawezi, yule ni rafiki yake. Ni dada yake, anamtaga dada kitambo, hawezi. Unajua Diamond kama gurudumu la nini eh? Kila mtu, hata wewe binti hapo ukipiga naye picha tu utaambiwa umetembea naye. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ameshazoea.
Kwa hiyo kuna ukweli wote.
Hakuna ukweli wote.
Asante Juma, nikutakie kila la heri.
Asante.